Ziko habari nyingi na tutakuwa moja kwa moja kutoka shamba la vita. Tuko nao hapa wazalendo wawili ambao tumewaalika na utakwenda kuwasikia. Mmoja tumempa mwaliko maalum kwa ajili ya kuweza kueleza Wakongomani hadharani na wazi vita vinaendeleaje, kwa nini wazalendo tulivyowaona na kuona moto walionao ni kama moto hauonekani tena, kuna nini? Lakini pia tukimhoji kuna nini kati ya wazalendo na FARDC. Mara nyingi vyombo vya habari tumeimba FARDC wasaliti, lakini pia watu kusema FARDC hapana, ni wapatriote. Ninyi ambao mpo kwenye mashamba ya vita, FARDC kuna nini hapa? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo tumeyaoji wazalendo, na bila shaka kwa kuwa tuko nao live leo tutakwenda kupata majibu hayo. Jambo lingine ni kwamba tuko na mzalendo wa pili ambaye pia baada waziri wa ulinzi kufika pale Uvira na kusemekana kwamba ameacha hela au pesa, pia hilo nalo limekuwa kama limeleta ya mkanganyiko mkubwa, sintofahamu kati ya wazalendo wao kwa wao, lakini pia na FARDC na wanasiasa wengine. Tuko naye hapa pia kwenda kupata ufafanuzi wa kile ambacho wanakiongea wazalendo, kile ambacho wanakiongea wakereketo wa siasa pale Uvira kuhusiana na ujio wa waziri wa ulinzi ulioleta tumaini kwamba sasa vita kama ni kwenda vitaendelea, lakini pia hata misaada aliyoiacha kama fedha nayo kuonekana pia kama imeleta tafrani. Kwa hiyo wazalendo nao pia watatoa ufafanuzi na kutuambia kile kinachoendelea. Pamoja na hapo, nitakwambia habari zingine za vita mpaka sasa. Teritoria ya Fizi kuna vita vinaendelea, lakini pia mipango alionayo M23 kwa ajili ya kuendelea kusonga mbele, lakini pia wazalendo wamekwamia wapi au wanaendelea wapi Nord Kivu na Sud Kivu pia. Kaa pamoja na mimi hapa Mzee Habari Mbichi, bila kupoteza muda twende kuongea na wazalendo moja kwa moja. Na hapa kwanza kabisa ninamleta kwako mzalendo atakachokiongea aweze kueleza Wakongomani mwanzo hadi mwisho wa vita wao kama wazalendo walivyopigana wakiwa Nord Kivu mpaka Sud Kivu, M23 kuonekana kusogea, shida ipo nguvu ya wazalendo kuwa ndogo au tatizo iko wapi? Kuna nini kinachoendelea? Na hivyo aweze kutupa historia kidogo, tusikilize angalau japo historia kidogo, namna wazalendo walivyo kwenye mapambano, wanavyopigana na kinachoendelea. Tega sikio, tulia, mimi sitauliza swali, tuache tusikilize kwanza.
Jambo Wakongomani wote. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kuhusu habari zinazopitikana ndani ya nchi yetu, na tunapenda tufungue macho ya Wakongomani kwa kuambia ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Ukweli ni huu: wakati tunapigana Nord Kivu, hatukuwazia kama arme yetu iko complice mwa hii vita, hatukuwazia kama gouvernement yetu iko complice mwa hii vita. Najua watu wengi watanibishia kama gouvernement iko complice, mais nitabatajia, nitabaonesha wazi maneno kadhaa kama gouvernement iko complice na iko derrière hivi vita. Kila vikenye wanafanya manégociation, madialogue, nini, distraction ya kudistraire tout population, lakini ce qui est vrai, le gouvernement est complice. Gouvernement yetu inajua hivi vita bien tena bien. Tusijitracasser, tusijitracasser hata juu ya nini. Mimi nasema hivi, wakati tuko mu Nord Kivu tunapigana na waasi, tukipiga waasi wanarudia nyuma. Armée ya gouvernement inakuwa inatuambia tufanye relève, tunawapatia eneo, tunaenda mweneo ingine. Après un temps unasikia aseme basi banakamata kwenye mulikuwa gouvernement, armée ya gouvernement inakimbia. Ilikuwa je tukajitia mkichwa ke basi biko banapiga armée yetu, kumbe ilikuwa manigance. Alors ile je ya mu Nord Kivu ilikuja kuonekana vizuri sana tunataingia mu Sud Kivu. Wakati tulikuwa Minova, armée ya Kongo ilikuwa pale mingi sana, tena mingi sana, ilikuwa bien armée, bien équipée, mais un temps kulikuwa vita vyenye tukujua vilitoka wapi, bakacéder Minova na bakambia banazalendo bote tuse baseme tutoke. Alors gouvernement inatoka mena, tukakuwa obligé kucéder Minova. Basi bakakamata Minova, tukaingia Nyabibwe. Nyabibwe kulikuwa armée ya gouvernement pale, kulikuwa bazalendo pale, tulipigana vya kutosha Nyabibwe, tulipigana sana. Ce qui est vrai, na kuko basoda gouvernement benye balipigana, parce que bien que tuko tunasema armée iko corrompue, mais haiko corrompue yote 100%. Kuko bale ba patriote benye hata bakamate zile franga banapigana na wengine banazikatala Pigana iliade, tulipigana Nyabibwe, lakini armée ikatrahir Nyabibwe, ikatomber. Nyabibwe inatomber, banaingia Kalehe, banapigiwa Kalehe mzuri sana, banarudia nyuma. Mais wakati walirudia nyuma, armée ikatrahir, bakarécupérer tena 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 Kalehe. Tungali Kalehe, sie tunasikia basi wanafika Kabamba, ila fali tuanze tafuta njia ya kutoka Kalehe tufike mpaka Miti. Mena tunafika Miti, tunaenda Kavumu. Wakati niko Kavumu, tulikuwa na bageneral Makombo pale kutoka Bunyakiri. General Makombo alikuwa pale. Sie tuko Miti, tuko Kavumu plutôt, tunasikia seme chaîne de commandement Nyamunyunyu inavunjika. Et pourtant pale Nyamunyunyu njo kulikuwa centre ya regroupement ya bazalendo benye balikuwa pale. Tuko Miti, mie nauliza colonel mwenye alikuwa anatumiwa kwa kucoordonner équipe ya bazalendo mwenye balirater pale ku hotel, bataka kumuwia ku hotel pale Kavumu, Colonel Mwisha, mumupigie téléphone kama sikuongea naye. Niliongea naye Kavumu na atabambia huyu mwenye kwa anasema ni fulani. Nikabauliza, depuis bazalendo biko Nyamunyunyu mpaka hivi amuya badoter kitu, biko mu danger déjà. Wakati batabavamia pale, batajidéfendre aye? Colonel Mwisha akaniambia seme c'est un processus. Nikasema ce n'est pas un processus, c'est une distraction. À partir ya Kavumu bakanipa téléphone, nikaongea na Général Mulenda Padiri, nikaongea naye, nikamuuliza: mon général, comment bazalendo biko banajiregrouper na mubadoter kitu? Akanyambia aseme il faut kwanza bapate mafunzo kisha njo batabadoter. Nikamwambia aseme négatif, bale benye muko muna regrouper bale, ce sont des combattants benye banapigana, banatoka muvita. Mafunzo gani yenye mtabapatia? Munona sisi sie tulianza vita munona sisi, hakuna mwenye alienda ku formation, tulitoka mumanyumba zetu na kuingia muvita directement. Alors depuis 96 jusqu'à maintenant, ingine mafunzo gani mutatupatie? Il a fallu mudoter batu. Bakasema c'est un processus. Mais au moment où tuko Kavumu, banarater colonel Mwisha kumuua, anakimbia anaenda Uvira, tunasikia que chaîne de commandement ya Munyunyu inavunjika en débandade. Hakukupita 30 minutes, masasi inaanza Kavumu. Sie tunatoka Kavumu mu masasi ti mpaka Miti, Kabamba tombe, Katana tombe, Kavumu tombe, Nyamunyunyu tombe, banakuya mpaka Bukavu. Tunafika Bukavu. Wakati tulifika Bukavu, c'est un jeudi, tulifika Bukavu c'est mardi. Naenda ku hôtel moya, naenda kuonana na colonel moya mwenye tulikuwa tunaongea naye, akaniambia hivi: "Amisi, sikia, hivi vita vyenye viko huku ni mascarade, vraie bataille iko Uvira na Fizi, njo kwenye kuko vraie bataille. Hapa kote hakuko tena vita." Na usiwazie aseme hapa kuko vita, mais vita iko Uvira. Sikucomprendre pourquoi anasema vile, na wakati tuko tunaenda kudéfendre ville ya Bukavu. C'était un jeudi, masasi inaanza jeudi, masasi inaanza, masasi inapigiwa jeudi, vendredi, vendredi soir inakatika, vendredi na 0 heure inakatika. Samedi ville ya Bukavu ilishinda bure bila mutu. Dimanche M23 inaingia Bukavu. M23 iliingia Bukavu, haikupiga hata risasi kuanzia Katana mpaka Bukavu. M23 haikupiga risasi hata moja. Benye balipiga masasi titititi ni FARDC, mpaka kudéstabiliser, kuua, kupiller, kuvioler ni FARDC. Banafika, M23 inakamata Bukavu. Le même jour M23 inaingia Bukavu, njo siku équipe yetu ilitoka Bukavu, ilitoka Bukavu. Mena ukiangalia vile vyote, FARDC inajua bien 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 yote vita gisi inaenda, na FARDC njo inafungula njia ya M23 kuingia. Maintenant, la question qu'on se pose, ndio maana nilisema que gouvernement inajua hii vita, haiko aseme gouvernement iko corrompu, mais gouvernement iko complice. Alors la première question qu'on se pose, tujiulize sie wote, Burundi na Rwanda balibebana tu kutupiana maneno, abakupigana risasi, balibebana tu kupigana maneno mpaka hivi frontière ziko fermées. Ile kusema tu maneno na frontière zote zikakuwa fermées. Mais sie depuis baanze Bunagana banaingia, wakati Banyarwanda banaingia Goma, balipita ku Grande Barrière. Imaginez-vous, balisha kamata Nyabibwe, balisha kamata Minova, lakini frontière zote za Rwanda na Congo zingali wazi. Imaginez-vous un gouvernement souverain yenye naacha frontière ziko wazi, na wakati vita biko na vita na ile pays voisin yenye biko wanapigana nayo, mais frontière ziko wazi. Imaginez-vous ça, wakati basi banaingia frontière yenye balitraverser, abakukuya wapi? Baliingia ku Grande Barrière, bakaingia, bengine bakakuya ngambo za Sake, bakaingia, ville de Goma est tombée. Benye balifavoriser ile ni banani? Ni gouvernement. Gouvernement inajua ivita bien bien. Ya pili, indicateur ya pili yenye inaonyesha kama gouvernement inajua hii vita, au moment où baasi banakamata Sake, banakamata Kichanga, ministre wa infrastructure wa Congo anaenda Uganda, anasigner avenant, disons contrat ya kujenga njia kutoka Bunagana mpaka Goma. La question qu'on se pose, comment gouvernement yenye iko inapigana na baasi inaweza kujenga barabara kutoka kwenye baasi biko kuingia kwenye gouvernement iko? Baelewane, tujenge njia kutoka kwenye mwe ba M23 muko twende Goma kwenye kuko gouvernement. Haye ministre congolais alienda kufanya zile accord wapi tena? Anaenda kufanya zile accord wapi? Uganda. Na wakati Uganda iko ina déclarer yo njo itaenvahir Nord Kivu derrière Rwanda, lakini accord zinaenda fanyiwa wapi tena? Uganda. Gouvernement yetu mais indicateur, baasi banaingia Bukavu, wakati baasi banafika Kavumu, gouvernement ikufunga frontière ya Rwanda ya Bukavu na Kamembe. Ruzizi 1, Ruzizi 2 zote zilikuwa wazi mpaka siku baasi baliingia. Banafika Kamanyola, banafika Bukavu, frontière ya Kamanyola na Rwanda ilikuwa wazi mpaka siku baasi banafika Kamanyola. Un gouvernement souverain. Alors hii leo hii baasi biko mu tendance ya kuenvahir ville ya Goma, na benye biko bana bousculer kuenvahir ville ya Goma ni banani? Ni Force Armée de la République Démocratique du Congo, FARDC, njo yenye iko kumstari wa kwanza kudéstabiliser pour que Uvira ianguke.
Vila Uvira. Ya Uvira.
Uvira ikianguka, Fizi itaanguka, na Uvira na Fizi ikianguka, République yote ya Congo inaanguka. Kwa ajili kama hii vita inasimama jusqu'à nos jours, ni résistance ya Fizi na Uvira njo iliéveiller Bakongolais bote kuona kama kumbi tuko envahi, kumbi tuko agressé. Les wazalendo aujourd'hui étaient de Mai Mai hier, na Mai Mai ilikuwa tusi, lakini leo inakuwa neno ya lazima. Alors bakienvahir tu Uvira, Uvira ikianguka na Fizi ikianguka, donc république yote ya Congo inaanguka.
Uvira.
Juu hakuko fasi ingine yenye batasimama. Tanganyika, Lubumbashi itakuwa tu karibu karibu tu na banaenda na ile njo yenye biko banalite nayo. Alors pour le moment tuambiane sasa, si réellement gouvernement iko derrière haiko derrière hii vita, kama kweli gouvernement haiko derrière hii vita, la première question un, pourquoi haiéquiper bazalendo? Pourquoi haisoutenir bazalendo? Pourquoi haibapatie vifaa, haibapatie makuta, haibapatie chakula, haibapatie kingine kitu? Au contraire, hiku inabatracasser. Dernièrement hapa FARDC na bazalendo banapigana Uvira juu ya nini? Kubadéstabiliser batoke mwingine baende. Juu ya nini? Baasi baingie. Juu ya nini baasi baingie? Donc c'est pour dire que vita yenye tukwamo, tusidanganyane.
Même gouvernement iko derrière président de la République Felix Tshisekedi, pourquoi anashindwa kukamata madécisions zenye ziko ferme, décisions zenye ziko ferme? Kama armée yetu si réellement armée yetu iko corrompue, iko corrompue yote mu 26 province, na kama iko corrompue, président alishajua que armée iko corrompue, juu ya nini haiko anachange commandement ya armée? Tusikilizane bien, banatosha
Masunzu.
général Mutupeke ku 33e, ku 3e zone de défense, banaleta Masunzu.
Yo.
Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu anafika directement, anafanya changement ku tête ya 33e région militaire, anakamata mwenye alikuwa chargé des opérations, anamutosha, anatia Mutusi Andre, anamutia pale. Présence ya Masunzu mu Nord Kivu, Nord Kivu tombé. Présence ya Masunzu Bukavu, Bukavu tombé. Donc présence ya bale watu bote Bukavu. Pourquoi président hawezi tuma ungine mutu mwenye haiko Masunzu? Président alikuwa anajua kama Avula Yave alikuwa corrompu na alikuwa anatumika na nani? Alikuwa anatumika na baasi, lakini akamuacha Bukavu jusqu'à ce que Bukavu ikakuwa tombée. Haye tu, Haye tu ile iendelee vile. Gouvernement haiko corrompu, mais iko derrière hii vita. Kusema Joseph Kabila, bengine bengine bengine, ce sont des mascarades, distraction ya kudistraire population ya Congo, mais ce qui est vrai, gouvernement yetu inajua hii vita. Alors baangalie gisi ya kubimaliza, basiuishe batoto ya batu bure, basiendelee kuishawisha batoto ya batu bure, baangalie gisi ya kumaliza hii vita, paske batakuwa banawisha batoto ya batu bure kuvita, na wakati banajua gisi vita iko. Maaccords zenye biko banaenda banafanya ni maaccords za kucéder partie est ya Congo, haiko accords za kumaliza vita. Depuis quand tulianza kusikia oh, balifanya accord, Rwanda ilipewa 24 heures, Union européenne inajiretirer, haita financer tena Rwanda, mais vita vinaendelea. À chaque minute perdue ya négociation, c'est une minute avantage kwa baasi kujipréparer. À chaque minute préparée ya négociation ni minute yenye na favoriser, ni minute yenye na favoriser baasi kujipréparer. C'est-à-dire hii vita yenye tuko tunaenda amo, gouvernement iko na mainmise mwa hii vita, inavijua mzuri, inavijua mzuri sana. Na et c'est pour cette raison niko napenda kuatterrir kusema hivi: kama tunapenda tusauve nchi yetu, kama tunapenda Kongo ikuwe sauvée, la première des choses à faire, bazalendo vote bajidesolidariser na gouvernement, bazalendo baagir bila kutenir compte na gouvernement, bila kulomba ni appui, bila kulomba ni soutien, bila kulomba ni mawazo ku gouvernement, bila kulomba ni mawazo ku gouvernement. Bakifanya vile, hii vita itakuwa sauvée. Et c'est pourquoi juu ya kudistraire bazalendo balifanya RAD, juu balijua bakifanya RAD, bazalendo wote batakuwa sous commandement ya gouvernement na bataagir mu commandement ya gouvernement, na ndio maana balifanya RAD. Alors mie niliambia numéro 1, il faut faire attention avec RAD. Ile RAD, c'est un système de distraction, un système ya faiblesse ku bazalendo. Alors kama bazalendo bangali banajitegemea appui ya gouvernement pour que bapige baasi, bazalendo biko affaibli na baasi batabapiga. Hivi tuko mu tendance, ce n'est pas impossible que Uvira kesho kesho yake inaweza kuwa tombée, kesho kesho yake inaweza kuwa tombée. Na benye bataifaire tomber ni banani? Ni gouvernement, basoda ya FARDC. Président anajua kama ile tendance iko juu ya nini asifanye relève, akamati ingine équipe benye biko kumakonko kolo kule, benye biko mura, bakuye bafanye relève yote équipe yenye iko huko. Niliandikia président mie, Nilimwandikia officiellement na ile barua ilifika paske ilipita mu mikono wa conseiller en charge, conseiller wake en charge ya matière politique. Njo niliandikia na akasema alimfikisha, nikamwambia uchanger commandement yote yenye iko mu est ya Congo, ulete commandement ingine. Haba basoda dira habana problème, kuko basoda dira benye abajui kwanza corruption na kwa kaye commandement tunju iko nakula zile franga. Alors kama ile haiyakuwa tôt ou tard, Uvira itatomber, Fizi itatomber, na Uvira na Fizi bikitomber, république yote itakuwa tombée. Alors message yangu ku bakongomani wote, bapoliticien congolais, mwe benye munasoutenir Munyarwanda, lakini mwe benye munasoutenir Munyarwanda, un Congolais du sang, Congolais wa baba na mama, anajipermettre kucollaborer na Munyarwanda juu ya kuujisha nchi yake. Unajua terme yenye Rwanda banasemaka ibijuju, Wakongomani ibijuju, na kweli muko bijuju. Wakongomani ni bajinga na kweli ni bajinga. Juu un patriote hawezi kucollaborer na étranger juu ya kunuire pays yake. Mwe basoda benye muko muna collaborer na bale Banyarwanda, Munyarwanda ni Munyarwanda tu. Wakati baliingia Bukavu, bamusha bakuwazia kama banaweza fanya ile maaffaires, bali baita bayomba bayomba banakuya, lakini leo hakuna mushi mwenye anaweza ita Munyarwanda tena muyomba, baisha kuwa benemi juu baliona gisi banafanyaka. Sie Babembe tuliishi na Banyarwanda ya longtemps, tunabajua bien, tunabajua bien, na Munyarwanda hawezi kutudanganya tena. Et c'est pour cette raison là, c'est pour cette raison là tulifanya bras de fer juu tunajua ni bauaji tu. Sasa we Congolais mwenye ungali una comploter pour que uangushe pays yako, kesho kesho yako watoto wako wataishi wapi? Bajukulu yako bataishi wapi? Future génération naitia wapi aba batu bakishakamata hii nchi? Mwe basoda, baofficier, bagénéraux mwenye muko corrompus juu ya franka, franka zenye zinatoka mu pays yenu tena zinakuya kubatumikisha mweye, munakuwa baesclave ba franka. Une fois Kongo ikishaenda, mutakuwa batu ya nani? Jua ba batu une fois bakifika banajiinstaller, cible za kwanza itakuwa mwe ba officier benye mulikuwa corrompus, juu banajua gisi bali bacorrompre wengine. Iko sa mwanamke wa mbaraga akitoka kwa mwanaume umoya, juu mwanaume akimutosha mwake, ule mwanaume hawezi muoa, juu anajua gisi mie namutosha mwake, njo mwingine atakuwa mutosha mwangu. Na gisi bana bacorrompre mweye sawasawa na ile banajua ke bengine bakikuya bacorrompre, utakuwa cible za kwanza na batabaéliminer mwe bote. Sasa bakisha baua mwe bote, munaacha inchi wapi? Inchi itaenda wapi? Mais message yenye mimi nataka tosha tu kwa Banyarwanda ni kama mukuye mukamate, mais msisahau kwamba hamutaishi na amani. Hii guerre itakuwa guerre ya Palestine Israeli, haitaishaka mpaka siku Yesu atakuyaka.
Asante. Huyu ni Wazawaza, mzee wa habari mbichi. Huwa ninawaletea vitu original, sio vitu vya kubunibuni. Kabla hatujakwenda kumkaribisha mzalendo mwingine wa pili kutuambia kuhusu hali halisi ya Uvira na kile kinachoendelea mpaka sasa kati ya FARDC, wazalendo, serikali, tunaenda Uvira kabla hatujamleta hapa. Hapo niache ninasema hivi, nimeshasema mara nyingi, mzee wa habari mbichi, kwa hekima yangu ndogo na kubwa aliyonipa Mungu, kwa kuona kwangu siasa na ninavyojua uongozi, niliwaambia wazalendo, tena ninawaambia leo, namna ambavyo ingesaidia wazalendo sana. Kwanza kuondoa FARDC maeneo yote waliopo, kwa maana FARDC ndiyo M23. Nilianza kuongea hivi mapema, nilipigiwa simu hata kutoka Kinshasa kusema kwamba TV hii inakuwa moja kati ya TV inayotumiwa na adui wao Kinshasa. Wakanasema habari mbichi ninatumiwa na adui kwa ajili ya kuendelea kuleta vurugu ndani ya PI. Kinshasa waliniambia hivyo, nikamwambia ninachokiongea ninakijua, lakini leo wazalendo wamekiona, raia amekiona, hata Kinshasa kunifuatilia juu ya jambo hilo. Eneo lolote ambalo M23 haijakanyaga, hili ni eneo ambalo wazalendo walitakiwa watangaze ni eneo lao.
FARDC watolewe kwa nguvu, kama ni kupigana wapigane, kwa maana ni M23 FARDC. Na wale ambao FARDC watasema sisi sio M23, wawekewe mstari, njoni kuliko wazalendo, watembelee komandema militaire ya wazalendo, na FARDC wapotee kabisa. Na mzalendo aanze na yeye kutangaza eneo lolote aliyopo mzalendo, atangaze ili ni eneo la wazalendo, na serikali za wazalendo zianze kufanya kazi. Hilo nilisema. Wakamati Uvira, Mwenga, Fizi, nilisema Etats-Unis de wazalendo wafanye hivyo, ili kwamba kama hata este imeshauzwa na Tshisekedi anajua, anakubaliana hivyo, na hata kama ajui akubaliane, kama este imeshauzwa na wazungu wameiuza na wanasapoti kuuzwa kwake, basi na wazalendo sasa kwa nguvu yao waseme eneo tulilopo sisi wazalendo halitanunuliwa. Wazalendo wakatae eneo walilopo kununuliwa. Na mimi nikawaambia wazalendo hivi, kama ninyi hamjui, mzee wa habari mbichi ninajua ziko nchi nyingi sana ziko nyuma ya wazalendo, lakini haziwezi kusapoti wazalendo nje ya serikali ya Kongo, kwa sababu wanajua wazalendo ni armee reserviste ya jeshi la Kongo. Kwa hiyo hawawezi kuwasapoti wazalendo wakati wazalendo ni watu wa serikali fulani. Ila wazalendo watakaposimama peke yao wanajitegemea, na wao kama waasi wengine wanaotafuta wadhamini wengine, watapata nchi nyingi tena zinazozunguka Kongo zitawasapoti ili kupigana vita. Kama ziwapi ni kwa sababu ya ni mtoto wa mtu, baba yake anasema bado ni wa kumlea mwanangu, ni huyu ni mwanangu, ninamlea ninavyomtaka. Wewe mzazi utakujaje kumsaidia au kumlea mtoto wa mwenzako? Kwa hiyo mzalendo ni mtoto wa FARDC, na FARDC hajasema kushindwa. Padiri ndiyo huyo ambaye ndio responsible wa wazalendo. Padiri anasema kwamba wazalendo hawawezi kupewa silaha mpaka wapate kwanza mafunzo, lakini wakati anakuja Uvira na ministre wa defense haonyeshi hiyo lugha. Manake kuna lugha ambayo ukiongea na padiri in private kuna lugha atakwambia, anapokuja in public kuna lugha ataisema. Ndivyo walivyo wote mawaziri wanaokuja, magavana. Ipo lugha ya public ya hadharani na iko lugha ya ndani alionayo. Ni vitu vya kuelewa. Mzalendo, kama utatangaza eneo lako utabaki hivyo, na mwisho wa siku utajikuta hata hapo ulipo utapapoteza. Nimesema kwa msisitizo, na bahati nzuri raia wengi wamewapa wazalendo big up, raia wote wanawapa wazalendo support kubwa. M23 haina nguvu ya kumpiga mzalendo, huyo ni ukweli. Marekani inajua, Ufaransa unajua, Uingereza unajua, serikali ya Rwanda inajua, na ndio maana vita vimesimama. Aliyesimamisha ni nani? Sio CCLF, ni nguvu ya mzalendo kwa silaha yake ya aka tu. Vita vimesimama na hakuna nguvu ya ziada ambayo M23 ameacha nyuma itakayokuja kumpiga mzalendo, bali haiko nguvu ya ziada hiyo iliyopo iliyomsimamisha ndio nguvu yote, na wanachokitumia tu ni corruption ili wapite. Ni siasa tu ndogo. Wazalendo, fanyeni kazi, achaneni na serikali kwanza. Mtakuja kukutana huko mbele na serikali, mkishafika Bukavu ndio mtakutana na serikali.